Asante sana, tafadhali tuketi. Gavana wetu wa kaunti ya Tana River, seneta wetu, mheshimiwa mbunge wa Bura, waheshimiwa mawaziri wetu, marafiki wetu kutoka nchi za ng'ambo ambaye wako hapa, wa development partners, wale wote ambayo wamefika hapa, mashirika ya kutoa msaada na wananchi wa Bura, salamu alaikum. Hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana, hata sisi tumefurahi kufika hapa katika eneo bunge na wakilishi hapa Bura. Tumetumwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto kuja kukagua yale ambaye mumepitia, kumjulia hali, kupanga mikakati ndio msipate kuumia tena, na pia kuleta usaidizi wa chakula, blanketi na vifaa zingine. Kwa hivyo tumefurahi sana kufika hapa, na tumeanzia huko kaunti ya Garissa, tumepita hapa katika daraja na tumeona yale ambaye yamefanyika na ile madhara ambaye munapitia. Rais wetu William Ruto amehuzunishwa sana na zile shida mmepitia, amepiga pole, lakini juu ya hayo ametuagiza kama watu wake wa mkono tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yeyote atakufa kwa njaa kwa sababu ya mambo ya mafuriko. Juu ya hayo ameagiza waziri wake wa barabara kuhakikisha ya kwamba barabara zote ambaye zimekatika zimelegezwa, ndio watu waweze kufikiwa na msaada na kufikiwa na chakula. Kwa hivyo ndio tumefika hapa, tumekuja na chakula tutapeana, tumekuja na blanketi na vifaa ya kusaidia akina mama na watoto na wazee, ndio msipate shida. Pia tuko na madawa na pia tuko na mosquito nets ya kusaidia nyinyi katika zile harakati za kupigana na mbu. Kwa hivyo yetu ni kuja kuhakikishia nyinyi wananchi wa Tana River tunaielewa yale ambayo mnapitia, na sio mwaka huu, miaka ambayo imepita, kwa mambo ya mafuriko kutatiza nyinyi kila mwaka. Na mimi nataka nimwambie gavana, hiyo programu yako ya clustering tunaiunga mkono. Mshikane na watu wetu wa housing ndio ijengwe ile affordable, watu watoke zile area ambaye ziko chini wakuje juu, ndio hii shida ikitokea wasipate madhara. Na sisi tunataka kusema serikali yetu imetoa magari ya jeshi, imetoa madege, imetoa mahelikopta kusaidia wananchi wasiumie. Juu ya hayo tumetoa madawa. Juu ya hayo serikali kuu tumenunua chakula, na tunataka pia county gavana tushikane pia, tuweke chakula, tuweke madawa, tusaidiane hii kazi wakati hii ya kiangazi. Na nimefurahi sana gavana, nimekukuta hapa kwa ground. Unajua mambo yote ya raia ni hapa ground, pahali wananchi wako. Wenzako wengine wanashinda press conference, wanapiga kelele. Hakuna mambo yanaweza tatuliwa katika press conference. Hii maneno ya hii shida ni hapa kwa ground, pahali wananchi wako, ndio upate kujua shida iko wapi. Pahali madawa inatakana unapeana, pahali chakula inatakana unapeana. Kwa hivyo washa tusaidiane sote, county government na hawa development partners wetu, tusaidiane katika hili janga, hii shida kubwa ya mafuriko ya El Nino. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatuonea huruma, na sisi tukiendelea kulete usaidizi. Huyu mjumbe wenu ni kijana mzuri.